Taswira hii ni maarufu katika Africa Mashariki, hasa kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Kutoka hapa Uganda hadi kuingia Kenya, pikipiki au baiskeli maarufu kwa wenyeji kama bodaboda inaonyesha bayana asili ya jina lenyewe. Ni njia ya uchukuzi iliyoenea na kushamiri kama moto nyikani. Iwe usiku au mchana, wahudumu wa bodaboda wapo gangari. Tumeweza kuwasili katika kaunti ya Busia, mpakani Kenya na Uganda. Ni kaunti ambayo ndio asili na kitovu cha mahala ambapo bodaboda imeweza kuanza. Hivyo basi tukaamua kuangazia baadhi ya sheria zilizotolewa na mamlaka ya NTSA katika shughuli nzima. Takriban kilomita 10 kutoka Busia, kijiji cha Mundika. Sauti tamu na henezi za nyuni wanaoghani nyimbo ziliashiria siku njema kwa familia hii.
Tamu.
Sara Mkolwe, mama mjane aliye na watoto 9,
Baridi kweli?
amerauka alfajiri kuwatayarisha wanawe wadogo wawili.
Ni tamu.
Watoto ambao wasio na budi ila kuvumilia maji baridi kwa sababu wazazi wao hawawezi kumudu zaidi kutokana na wingu la umaskini katika kiambo hiki. Na siyo hayo tu, neno kama staftai limeingizwa kwenye kamusi yao kimakosa. Wanabugia mbaazi iliyokauka kwa chai maarufu sturungi, huku mama yao
Alafu uchukue sukari ukoroge.
akitayarisha pikipiki yake tayari kuanza siku. Kisha aitumia bodaboda kuwapeleka shuleni. Anaporejea kabla ya kuelekea kazini, anakubali kuzungumza nasi.
Habari zenu? Mko wazima? Karibuni nyumbani. Hapa ni karibu na shule, lakini huwa wakitaka sana niwabebe niwapeleke kujionyesha kwa wenzao, kujionyesha kwa watu wengine, mama yetu ni anaweza, mama yetu anaendesha.
Mjini Kisumu, taswira sawia. Imani ya wazazi kwa wahudumu wa bodaboda si haba. Mara nyingi katika shule tofauti hapa mjini, wahudumu ndio huwapeleka watoto shuleni. Ni njia ya uchukuzi inayotajwa na wenyeji kuwa msingi wa maisha matamu kwao. Umaarufu wa njia hii ya uchukuzi unaenea. Kaunti ya Kakamega, kama ilivyo na maeneo mengi ya magharibi ya nchi, mtindo ni ule ule. Samuel Gathungu amefungua duka lake la kuuza pikipiki na matumaini aliyonayo ni dhahiri.
Biashara ya pikipiki ni mzuri. Kwa siku tunaweza uza kama 7-8 kwa siku. So meaning at the end of the month, kwa mwisho wa mwezi, unaona kwa kila siku tunafungua kutoka saa 2 mpaka saa 11. Kama tunauza 7 7, tunarejea 7 7. So in a week unaweza multiply uone venye iko.
Sasa wenyeji wamekuwa wakiuza hata ardhi wapate pikipiki.
Akinunua tunampea na hizo vitu zote, tunampea helmet na reflector jacket. Lakini ukiangalia kwa barabara wengi hawataki kuvaa hizo vitu.
Naona pesa ni tamu, yeye anatoka tu mbio. Morali tu amepigiwa simu ama mteja aingie pale kwa stage. Na yeye ameona ni ule kwa sababu watu tunang'ang'ania customer. Yeye labda mimi nitabaki na hii yangu hivi, na yeye ametaka kujionyesha kwamba yeye kifua chake ni kizuri, amevaa t-shirt mzuri, anatoa na hang pale.
Nje ya duka lenyewe ni bayana kwamba upo uhasama kati ya wahudumu wa pikipiki na wale wa baiskeli. Josephat Mulula, mhudumu wa baiskeli kwa muda miaka 6, sasa amepaka rangi maarufu za Rastafari ili kuwavutia wateja. Licha ya hiyo, ana maono makuu.
Pewa tu pikipiki sahii naweza furahi sana. Hata hii baiskeli naachia tu hapa mtu mwenye atachukua achukue.
Tunaomba kama tunaweza pia sisi kupata pikipiki tuwe uniform kama wenzetu.
Wanasema pikipiki imewapokonya furaha na kuwavisha matatizo.
Hakuna kitu yenye tunafanya. Ni ile tu yani bora ukujeko tu ubahatishe. Lakini pikipiki zimetunyang'anya kazi.
Tolewe. Kile tunataka
Mwenyekiti wa muungano wa bodaboda nchini Samson Nundu anasema anafahamu ufunguo wa kukua kwenye sekta hii ya bodaboda.
Kwanza, kabla serikali ya Mheshimiwa Kibaki kuweka tax free masuala ya bodaboda, tulikuwa na bodaboda manual. Na ukikumbuka katika sekta ya transportation pia kulikuwa na a lot of kutoelewana matatu na serikali. Leo matatu imegoma, inagoma wiki moja, wananchi wanaanza kutembea miguu. So ikafanya wakati vijana walianza kununua mabaiskeli wakaingisha katika barabara, walipata support ya wananchi.
You have seen other countries. I have a good example of Kampala. These people have taken over. Nobody can move. We don't want Nairobi to go that direction. And I think it is the right time we said there is a restriction with some specific roads.
Licha ya sekta hii kuonekana kunoga, wahusika wengi wanakiri kuwa dau lao linakumbwa na mawimbi makali. Ungana nami hapo kesho ni kufuatilia kauli za shirika la afya duniani kuhusu janga linaloletwa na huduma za bodaboda. Hussein Mohammed, Mtitigo Barabarani, KTN Leo.